Baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Teso, kaunti ya Busia, wameapa kujiondoa uongozini iwapo naibu gavana Arthur Odera atang'atuliwa uongozini kama waziri wa afya wakati wa mageuzi ya uongozi wiki ijayo. Hata haya yanajiri baada ya baadhi ya viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi wadi wa kaunti ndogo ya Bukazo Kaskazini, Gadi Ijakaa, kupinga mipango ya watu katika ofisi ya gavana ambao anaodai wana nia ya kunyakua fedha za hospitali kwa manufaa yao wenyewe. Kauli sawia imetolewa na mwakilishi wadi wa Malaba Kaskazini, Patrick Onyamala. Hali kadhalika viongozi hao walidai wapo tayari kuwatimua baadhi ya mawaziri na maafisa wakuu wa kaunti kutoka ofisini.
Ni mambo ya kutoa deputy governor wetu wa Busia, Mheshimiwa Arthur Odera, kumtoa kama waziri wa health. Sisi wote tunajua wakati waziri wetu ambaye ni deputy governor alipewa hiyo department, health ilikuwa kwa kiwango kikubwa ilikuwa chini, lakini kwa uwezo ambao ameweka pale na nguvu ambayo ameweka katika hiyo department, leo hii tunaweza sema kuna mabadiliko machache ikilinganishwa na vile aliipata. Tumegundua ya kwamba hao pamoja na hao makateli wanajaribu kutumia nafasi hiyo kutoa Arthur Odera kwa sababu ni mtu wa msimamo, anaweza wazuia. Wanataka walete yule mtu ambaye anawasid ama anaweza kubaliana na wao ili pesa za FIF iweze kufujwa na ikuliwe na watu.
Lakini mabadiliko ambayo inasema kwamba deputy governor abaki tu deputy governor na asipewe nafasi ingine yoyote kuhudumia wananchi katika hiyo idara, hiyo itaonyesha heshima yake na community, kwa sababu huyo yuko hapo kwa niaba ya community, kwa sababu sisi tulimweka hapo kama community. So asipoheshimika na kupewa hiyo nafasi kuendelea na ile matunda tumeshuhudia katika kaunti mzima, si community peke yake ya Teso, kaunti mzima, mahospitali zote kuanzia Budalangi mpaka Changara, tumeona effort zake.